Nawapongeza wachezaji wangu, wamecheza vizuri ingawa wapinzani waliweza kuweza kusawazisha. Ni kauli ya kocha msaidizi wa kikosi cha klabu ya soka ya Yanga, amzungumzia bwana Cedric Kaze kuhusiana na Mapinduzi Cup na kile ambacho kinaendelea, na uongozi pamoja na benchi la ufundi la klabu ya soka ya Yanga ameeleza wazi kwamba ubingwa wa kombe la Mapinduzi kwa msimu huu tena watahakikisha kwamba wanalitwaa. Yanga ndiye bingwa mtetezi katika mashindano haya, kwa hiyo anatetea nafasi yake kwa mara nyingine tena, na kama watafanikiwa hivyo basi watakuwa wametimiza miongoni mwa malengo ambayo wamejiwekea kwa msimu huu ya kuweza kutoa kila taji ambalo timu hiyo itakuwa inashiriki. Kwa hiyo kwa kwanza na Mapinduzi itakuwa ni nzuri zaidi au itawafurahisha mashabiki wa klabu hiyo ya soka ya Yanga. Karibu sana ili kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kufikiwa na taarifa hizi. Ni kukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati popote pale ambapo unakuwepo. Kisha na rafiki yako fresh tu, itakuwa ni mpango mzima. Mimi ni kazi yangu kuweza kukufahamisha ni kitu gani, kipi ambacho kipo kwa sasa hivi, jipya gani ambalo limeweza kuweza kujitokeza. Tunafahamu kuhusiana na kombe la Mapinduzi ambayo ilikuwa inaendelea kule Zanzibar, na shabiki wa Yanga wanatamani sana iwe hivyo na imani ni kwamba itakuwa hivyo. Sasa kwa kila ambacho aliweza kuweza kukifanya Yanga katika mashindano ya Mapinduzi Cup, ni wazi kabisa kwamba timu kwa sasa hivi iko vizuri, na kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anasema na kwa Yanga sasa hivi Simba kuifunga Yanga itakuwa kidogo ni mtihani sana. Na Yanga kama ni una kumbukumbu mchezo wao mwisho kwenye kombe la Mapinduzi walicheza na KMKM wakatoka sare ya kufungana mabao 2-2, ila Yanga walisonga mbele kwa sababu ya alama ambazo walikuwa wako nazo, na ilikuwa ni sawa na mabao ambayo yalikuwa amefunga ni 4 na ya kufunga wakati wapinzani wao walikuwa wakiwa wamefungwa mabao 3, Yanga mawili. Kwa hiyo iliweza kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kusonga mbele katika hatua iliyokuwa inafuata, na tulimshuhudia mtu kama Heritier Makambo alianza kuweza kupachika bao dakika za kipindi cha kwanza 45, alafu baadaye kipindi cha pili Faisal Salum akapachika na yeye bao, ilikuwa kama dakika 81 hivi. Alafu KMKM wao walianza kusawazisha dakika ya 54, alafu baadaye wakaja wakasawazisha dakika za usiku kabisa, zile dakika za la salama ilikuwa ni dakika ya 90. Sasa kocha Cedric Kaze aliweka wazi kwamba walitambua tangu awali kuwa walikuwa wanakutana na timu ngumu, hivyo mechi yao na upinzani ilikuwa na upinzani mkubwa, na aliamini kwamba hicho kingeweza kuweza kutokea kulingana na wapinzani wao au kulingana na timu ambayo walikuwa wanaenda kuweza kukutana. Licha hivyo, Cedric Kaze mara baada ya mchezo kuweza kumalizika alitia neno kwa kikosi chake na wachezaji wake kwa ujumla na kusema kwamba nawapongeza wachezaji wangu, walicheza vizuri ingawa wapinzani waliweza kusawazisha mabao yote. Anasema hivyo KM sio timu mbaya, na nilisema hili tangu mwanzo kuwa tutaenda kucheza na timu imara, ndicho ambacho anasema Cedric Kaze. Anasema pia waandaji wanapaswa kuangalia swala la waamuzi kufuata sheria za soka. Sisemi kwamba wanatakiwa kutupendelea, lakini hata wapinzani nao hawajatendewa haki. Umakini kwa mwamuzi alikuwa mdogo kwa timu mwamuzi alikuwa madogo kwa timu zote mbili kwa mujibu wa Cedric Kaze, na anaamini kwamba mashindano pia yanaweza kuweza kuboreshwa.
Lengo likiwa ni kuweza kufanya vizuri zaidi na kushauri kuongeza timu kwenye mashindano hayo pia ili ushindani uweze kuweza kuongezeka. Cedric Kaze anasema kwamba mashindano ni mazuri, lakini wanapaswa kuongeza timu ili ziwe nyingi hata kutoka nje ya nchi, ndicho ambacho anasema. Na mara baada ya Cedric Kaze kuweza kuweka wazi upande wa KM pia kocha wa makipa alisema kwamba kuna asiyefahamu ubora wa Yanga, hivyo tuliingia tukifahamu hilo na tuliwaandaa wachezaji wetu namna ya kuweza kukabiliana nao, kwa kuwa kuna wakati walipoteza lakini waliweza kuweza kurudi mchezoni. Kwa hiyo tumeondolewa kwenye mashindano na timu ambayo kwenye ligi yao inaongoza bila kufungwa, ingawa hata sisi tunaongoza ligi yetu, hivyo ilikuwa hivyo zilikuwa zinacheza timu bora. Ndicho ambacho amekieleza kocha upande wa KM kwa kiwango ambacho Yanga wako nacho kwa hivi sasa na kwa namna ambavyo benchi la ufundi pia limekuwa likipanga kikosi na namna ambavyo mbinu za makocha zinavyotumika imeonyesha wazi kabisa kwamba kuna utofauti ukilinganisha na misimu miwili mitatu iliyopita, kwa namna ambavyo Yanga ilikuwa ikijitafuta, walivyokuwa wakipambana kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Kwa msimu huu unaweza kuona kwamba kuna mabadiliko makubwa sana. Kuna rafiki yangu mmoja ananiambia kwa sasa hivi ukiitazama Yanga wanakufanya uone kwamba kama mchezo wa mpira wa miguu ni kazi rahisi sana kwa namna ambavyo timu hiyo inacheza. Unaangalia kabisa kuna muunganiko kuanzia nyuma, ukija katika eneo la katikati na ukija katika eneo la mwisho, kwa maana eneo la ushambuliaji, kuna tofauti kubwa sana ukilinganisha na misimu iliyopita au kwenye nyakati zilizopita. Kwa hiyo Yanga ya sasa nyakati hizi ni bora zaidi kuliko Yanga ya nyakati nyingine ambazo zimeshawahi kuweza kupita. Na kwa sasa mashabiki na wapenzi wa timu hiyo wanajivunia pia kuhusiana na kile ambacho kinafanyika, performance ya timu kwa jumla, benchi la ufundi pia, utulivu ambao umekuwepo. Hayo yote ni mabadiliko ambayo yanaonekana kwa kipindi hiki ndani ya kikosi cha Yanga. Yale malengo ambayo wamejiwekea huenda msimu huu tukaona yakitimia au tukaona wakiweza kufanikisha kwenye kile ambacho walikuwa wameweza kuweza kujiwekea. Mtazamo wako, maoni yako na hitaji ni muhimu sana. Nitafanyia kazi kile ambacho utakiandika kwenye taarifa zetu hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Na kukumbusha pia, kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe, na kwa kufanya hivyo utakuwa ukifikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Ukishare rafiki yako, itakuwa ni mpango mzima na itakuwa ni safi. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.